Well, well, well. Hello guys, za miaka, I mean za siku nyingi sana. Well, I'm back again and this time nimerudi na vitu vipya, mambo mapya na bila kuchelewesha wala bugdha. Okay guys, siku hizi vijana tunafikiria njia nyingi za kutengeneza pesa mtandaoni na huwa hatujali risk ya aina yoyote. Huwa tuko tayari kuriski kwa chochote. So this time nakuja na kitu kingine tofauti. Utofauti wake ni kwamba hapa hakuna risk. Hii ni biashara kama biashara zingine, wala sio mambo ya uwekezaji wa kuriski pesa zako then mambo mengine yakafata baadaye, mwisho wa siku unakuta unatapeliwa au unaingia mhanga mkenge, vyovyote. This time is different. Hii ni biashara ya forever and ever and ever, yani kama unavyoona muuza chipsi, kama unavyoona kampuni, kama unavyoona Bakhresa mo, yani ya kama unavyoona Amazon inafanya kazi, Alibaba. So this is going on business, yani hii biashara nipo kila siku kama unavyoona vile forex, cryptocurrency, vyovyote vile, isipokuwa utofauti wake hapa ni tupo serious zaidi, na hii wanahitajika watu waliokuwa serious zaidi. Kama una habari zile kama za SME, ukae tu bila kufanya kazi yoyote, au kama unafikiria mambo ya idea de bata sijui de laska, hapa uachane nayo. This is Fiverr na hatuhitaji masuala ya kufikiria kama nyuma ilivyokuwa. Hii itawakosti sana watu ambao mko na uvivu kutegemea kila kitu. Usichanganue akili yako, yani uweke usubirie, hapana. Ila hii itawafaidisha na watapata profit kubwa wale ambao watakuwa tayari kuchanganua vichwa vyao na akili vyao, kuwa tayari kufanya kazi wakati wowote na mahali popote. Uzuri wake, utofauti wa wengine na hii Fiverr, unaweza ukafanya biashara yako kwa masaa 2 tu kwa siku au hata masaa 4 tu kwa siku. Enough, yanakutosha na yanaweza ya masaa hayo yakakufaidisha kutoka dola 0 mpaka madola kadhaa. Yes, kutoka dola 0 mpaka madola kadhaa, kila sekunde, kila dakika, watu wanalipwa. Yes, na kuna njia mbali mbali, it's very easy. Kuna PayPal ndo njia nyepesi zaidi. Kuna ya debit and credit cards kama unavyoona Visa na Mastercard. So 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 many. Kwa hiyo let me explain about this. Hii ni biashara moja nzuri sana baada ya kukaa chini mi mwenyewe binafsi kuifuatilia na kuiangalia na kuitest na kuijaribu na kuona kwamba nafanikiwa na ninazidi kufanikiwa. So it's better nikaona nirudi katika YouTube channel yangu ambayo nilidump kwa muda, nije niwatie tena nguvu vijana wenzangu. Let's keep on, let's keep fighting. So hii ni Fiverr. Wengine wanaita Fiverr, sijui lafudhi yake, ninachojua ni ku make money online, so utaangalia unaitamka vipi. Bali hii biashara ni biashara nzuri mno, itakusaidia wewe utofauti na forex na Bitcoin, kuriski, kuhofia kuunguza pesa. No, utofauti wake unahitaji ufanye kazi sana kwa bidii, lakini vile vile hufanyi kazi yoyote pia. Unaweza ukashangaa nimewachanganya hapo, lakini ni iko hivi. Kinachofanyika, wewe, mimi, makampuni, mabenki na watu wengine mbalimbali tofauti, tunakuwa kama clients. Katikati kunakuwa na Fiverr, kunakuwa na sales, kunakuwa na bidhaa, kunakuwa na vitu vingi. Then mbele yetu kunakuwa na freelancers. Wanaofanya kazi yote ni freelancer, isipokuwa sisi bila kutoa gharama yoyote. Alright? Bila kutoa gharama yoyote, tunachukua bidhaa za freelancers wanazozitangaza, tunazipokea sisi, then sisi tunaziuza, tunakuwa sellers. Baada ya kuziuza, pesa tunayopata tunawapa freelancers na inayobakia ya kwetu. Kivipi?
Mfano, kuna mambo mengi, kuna web designing, graphic designing, kuna logo designing, kuna chochote kile, kuna handwriting, kuna copywriting, kuna vitu vingi mno. Mfano, freelancer anafanya logo design kwa $500, yani milioni 1, na uzuri wake bei ya bidhaa ya vitu za nchi za nje na Tanzania ni tofauti. Kitu ambacho kipo cheap kwa TZ, kwa wenzetu kinakuwa ni ghali sana. So mfano freelancer anauza logo kwa $500, milioni 1 hiyo ya Tanzania. So mimi au wewe ambayo ni client, tunachukua ile bidhaa tunaiuza. Mfano tutaiuza kwa $1500, right? Baada ya kuiuza kwa $1500, wanunuzi watanilipa pesa mimi au wewe. Baada ya kulipa pesa, freelancer yeye alitangaza ni $500 na mimi nimeuza kwa $1500. Nitamlipa freelancer ile $500, $1000 inayobaki ni ya kwangu. Oh my gosh, amazing! Mfano mzuri ni wapeni mahesabu ya simple kwamba tunakuwa na watu watatu, client tayari, then tunakuwa na hiyo bidhaa, then kunakuwa na freelancer light. Kazi yetu ni ipi? Freelancer tufanye mfano muuza mandazi. Muuza mandazi anauza kila ndazi moja shilingi 100, ana mandazi 10. Kwa hiyo mandazi yote sinia ile ni shilingi 1,000. Mimi nataka nimsaidie kuuza yale mandazi. So mimi nitachukua ile sinia nitaenda kuuza yale mandazi kwingine. Sitauza kwa ile ile 100, nitauza kwa bei ya shilingi ngapi? 200, right? Huo ni mfano mzuri. Nitauza kwa bei ya 200. Then mpaka mandazi 10 yakiisha na shilingi 2,000, right? Na shilingi 2,000, so yule mama nitampa 1,000 yake na 1,000 itakayobakia itakuwa ni ya kwangu. Lakini unaangalia kutokana na thamani ya hizo bidhaa. Huo ni mfano simple tu nilokupa, lakini huku kwenye Fiverr tunaangalia vitu tofauti kabisa. Siku zote client sisi faida yetu inakuwa juu kuliko freelancer. Mfano freelancer akitangaza kitu kwa dola 100, wewe utauza kwa dola 300, dola 150, au utauza kwa dola 200, iwe mara mbili double, tofauti na freelancer. Kwa hiyo unakuta sisi clients ndio tunapata pesa zaidi na watu wana earn kama machizi, yani pesa zinamwagika usiku na mchana, so na it's 24 hours na withdrawal process iko fast mno, hakuna delay. Na taarifa nzuri, hauhitaji kudeposit kiasi chochote. Kuna mengi zaidi ya kujifunza na Fiverr. Kama unahitaji na unaona uko interested kujua kuhusu biashara hii ya Fiverr, na kama nilivyosema, hii sio mambo ya utapeli, ni tofauti na mambo mengine tuliozoea yale. Hii ni kazi kama kazi, unatakiwa uiheshimu kazi kama kazi. So haitokuwa free kama mtakavyofikiria. Kwa mimi it's a training, tena training hasa, na kwa mimi Tanzania naiita DST, Drop Services Tanzania. Right, mtajiuliza mimi nilijuaje? Karibuni mjiunge na free training kabisa. Oh, nishazoea neno free. Sorry guys, it's not a free training, it's a payable one. Karibuni mjiunge na training hii ya DST. Mtapata kujua historia yote kuhusu nilianzaje mpaka nikavuka na nilipata wapi na mwalimu wangu ni nani na ikawaje. Nitawaambia mambo mengi, nitawapeni siri zote za DST, nitawapeni namna inavyofanya kazi kiundani, nitawapeni namna siri zote za kutengeneza pesa bila kuwekeza kiasi chochote. Utatoa tu dola 0 mpaka dola 10,000. Amini usiamini, dola 10,000, from 0 to 10,000 for free, bure, bila kuwekeza pesa yako ya aina yoyote, isipokuwa kitakacho ugharimu ni training, ambayo training yangu because nawapenda sana, nawathamini sana.
Sitotaka mpate shida tena, na hii ni siri kubwa mno. Watu hawatokawa kuambia, kila mtu atafanya kivyake, atakaa kimya, atatengeneza pesa kivyake, hawatokuja kukaa chini kuwaambia. I'm the first one nawaambieni, whether you like it or not, whether you believe it or not, muamini msiamini, hakuna atakaye kuja kuwapeni siri hii. Mtu anatengeneza pesa, anakaa kwanza na pesa zake, atosheke, ashibe, baadaye aje kuwalaghai, kuwadanganya hiki na kile. Lakini nimeona, nimetest, nimeprove, nime make money. I'm ready to share it with you, though not for free. Nothing is for free. Training kwa alionifundisha mimi, si watani, ni dola 2,500. Yes, hiyo ilikuwa ni fee ya training, dola 2,500, like milioni 5, sijui milioni 6 huko, right? Lakini it's going to be different from me kwa sababu Watanzania huwa tuna sifa mbaya mno, sifa ya kuto kusaidiana, but this time it's different guys. Mimi nataka niwaambie I'm ready to help you guys, wala sina shida ya tamaa ya pesa, sijui eti ni wa charge mamilioni kama nilivyochajiwa mimi. No, that's very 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 different. Okay, na training yetu nitapendelea tutakuwa na live kupitia Zoom au Skype. Tutaangalia apps mbalimbali za kukutana ambazo huwa hazisumbui kwenye connection, na itakuwa ni session ya face to face, au naweza nikasema ana kwa ana. Tutajadiliana, tutafunzana, tutaulizana maswali, tutajibiana maswali. It's very simple and easy. Nakwambia ada yako utakayotoa hutokaa ukajutia katika maisha yako yote, but this is only for serious one, yani kama uko serious, na ndio maana lazima ulipe ada, kwa sababu kuzoea vya bure kwa bure. Fikiria kama unaweza kuriski sehemu fulani ili upate pesa fulani, kwa nini ushindwe kulipe ada ili upate knowledge ya kitu ambacho kitakuja kukufaidisha mwisho wa maisha yako? Unafanya kazi masaa 2 tu kwa siku na una make money, unaenda popote duniani unapotaka. So free, so free, free, very free life unapata. So guys, my training fee is just $15. $15 and my rate is just 2400. Yes. Rate yangu ni 2400, kwamba $1 equals to 2400. Dola moja ni sawa na 2400 na training fee ni dola 15. Kwa hiyo utapiga mahesabu 15 mara 2400, 15 times 2400, that's it. Utanipataje? Katika description box utakuta namba zangu za simu, WhatsApp, nicheki ndugu yangu chap. Tukimbize maendeleo, tukimbize success. We are very humble and hustlers. Karibuni sana na wakaribisheni sana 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 wakati wote. Welcome guys, chekini namba yangu katika description box hapo. Mni text as soon as possible through WhatsApp na tuanze kujifunza kutengeneza pesa online. Tafadhali usilipe malipo yoyote mpaka utakaponi text kwanza kwa WhatsApp, tukawasiliana, nihakikishe ndo uanze kufanya malipo. Baada ya kufanya malipo directly nitakuunga kwenye class. So msichelewe jamani, karibuni na waini sana, na mjue tu hii ni ofa naitoa kwa mwaka huu tu ambao tumebakiwa na mwezi mmoja na siku chache mno. Hii ofa itakwenda kuisha mwezi wa 12 tarehe 30. That's all. Kuanzia mwaka mpya the offer ends, napandisha and the fee is going to be kwa vile halali yangu ilivyo. Okay? So watakaowahi kipindi hichi kabla ya mwisho wa mwaka, guys, you are going to enjoy, kwa sababu ukilipa ukishapata training it's forever, hakuna tena malipo and the business is so free, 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 free. Utaenjoy just starting from dollar zero kabisa, wala hutoi tena pesa yoyote.
Guys, be serious and hurry up. Let's print dollars here. We are not talking about forex, cryptocurrency. We're not talking about dream life, sijui idea de butter, sijui Delaska, sijui kitu gani. No, this is something different. Very, very new, guys. Hata kama ulikuwa na idea nao, lakini hii it's different. We are talking about different stuff kabisa kabisa kabisa. So guys, msisite kunicheck through WhatsApp, msinipigie tafadhali, ni textini kwa message au through WhatsApp kwa namba hiyo mtakayokuta kwenye description box, then tutawasiliana, tutapanga. It's okay. Narudia, kuna kufanya malipo mpaka utakapowasiliana na mimi, na baada ya kufanya malipo directly, moja kwa moja nitakuunga kwenye training class. So asanteni guys, baadaye. Usisahau kulike na kusubscribe na comments zozote nitaziona, nitajitahidi kuzisoma na kuzijibu. Pia msisahau kubonyeza kikengele hicho ili nitakapoweka video nyingine tena uwe wa kwanza kuona, na nitazidi kuweka video nyingi mno, lakini kuhusu Fiverr tu. Either nitakapopata opportunity nzuri kama Fiverr, sitosita kuwatambulisha pia, ila kwanza nita risk mwenyewe, nitaangalia, nitaifuatilia, nitaitest, then guys I will share it with you. Lakini kwa sasa channel hii itakuwa inahusu Fiverr, Fiverr, Fiverr for the rest of the life, kwa sababu ndo kitu muhimu nilichokiona duniani. Wenzetu wanatengeneza pesa guys, mpaka watoto wa miaka 15, 17 wana make money online, wamekuzidi. Kuna watu wanapata pesa kila kukicha na ni watoto wadogo, wanakuzidi mtu wa miaka 30, 25. Oh my God, jisikie aibu. So guys, don't forget to text me. Let's keep on fighting. Bye guys.